Kwenda kulima sasa, watoto wakatufuata naona wakafuata hapo, wakaingia kisimani wakatumbukia. Akapika kijana akapita akawaokoa. Tulipotoka shambani tukakuta kameshaokoa, tukabeba maiti tukapeleka nyumbani.
Mimi kwanza nilikuwa kazini jana, nikapigwa simu muda wa saa 12. Sasa nikapigwa simu, yani mtoto wako amefanyaje? Amedumbukia kwenye kisima. Sasa mimi nikarujaje? Sasa mtoto amedumbukia kwenye kisima, amedumbukiaje? Sasa sio yeye mwenyewe, ni wawili. Ni mtoto wako pamoja na mwijukuu wenu. Sasa mimi nikaulizaje? Kwa hiyo amedumbukia kwenye kisima cha wapi? Hapa karibu, ambao ni kaka yako. Kweli mimi nilifanya utaratibu, nikapanda bodaboda, nikawahi kuangalia hili tokeo. Nilipofika kwa kweli nikakuta yani matokeo aliyoniambia niliyoyakuta, nikakuta yako vile vile. Kwa kweli mwanangu akawa amekufa kwa kutokana amedumbukia kwenye kisima.
Baada ya kupata tukio hili, na mimi nilikutwa nyumbani sipo, nikabidi nije, walinipigia simu. Baada ya kuja nikachukua bodaboda kuja mpaka huku. Tulipofika huku kuja kuangalia kwenye kisima, kwenye lambo hili, baada ya kuona hili lambo tukakuta watoto wameshawaokoa lakini wameshakufa.
Sisi kama viongozi kwa kweli tunalo jukumu kubwa la kuwapa elimu wananchi kuhusiana na madimbwi pamoja na visima vyote ambavyo viko wazi au mashimo yote yaliyoko wazi, kuhakikisha kwamba yamefunikwa kwa namna moja au nyingine kulingana na uwezo wao. Labda wengine wana uwezo wa kufunika kwa mabanzi au kwa mabati au kuyasakafia kabisa. Kwa sisi jukumu letu ni kuwahamasisha na kuwapa elimu, kwa sababu yanaleta matukio mengi sana. Watoto wengi wanazama, na si watoto, hata watu wazima. Kwa sisi jukumu letu ni kutoa elimu na kuhamasisha kuhakikisha mashimo yote yamefukiwa na kuwa salama. Lakini kingine kutoa elimu kwamba wazazi wawe ni walinzi wa watoto wao, si matukio ya mashimo tu, hata kupotea, ubakaji.
Tumeongea na serikali ya kijiji kwamba wajitahidi sana maeneo kama haya wawekee alama za tahadhari, kwamba ikitokea mtu anakuja anaona kabisa kwamba hiyo sehemu ni hatarishi, na kama yapo ya namna hii yafukiwe, yasiwepo karibu na makazi, ili watoto au watu wazima wasiweze kupata ajali kama iliyotokea.